Na la pili, katika kuna bodi mbili hizi ambazo zimeundwa na zinafanya kazi. Kuna bodi ya wakandarasi ambayo inahusika na masuala ya kusimamia survey na masuala mengine, na kuna bodi ya usajili wa wakandarasi. Mheshimiwa Rais, bodi hizi mbili zinavyofanya kazi, wewe unaridhishwa nazo na unazionaje sasa hivi katika ufanyaji wako wa kazi? Asante.
Asante.
Bodi ya wakandarasi na usajili wa wakandarasi. Sina jibu kusema kweli. Sina jibu kwa sababu natambua wanasuasua. Natambua hawafanyi yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Lakini natambua pia hata uwezo wao wa kufanya hayo wanaotakiwa kufanya uko chini. Uwezo kwa maana ya fedha, uwezo kwa maana ya vitendea kazi na kadhalika. Lakini hili nimewataka wizara husika wafanye mabadiliko katika hili ili tuendane na inavyotakiwa. Ziko bodi za wenzetu ziko mbali sana. Lazima tujifunze kutoka kwa wenzetu, wanafanyaje, wanaziwezeshaje, na sisi tuende hivyo, kwa sababu zina umuhimu mkubwa. Leo watu wanaweza kusema si bodi tu hizo zina umuhimu gani? Lakini yanayotokea sasa hivi, kwa mfano hili tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki, watu zaidi ya 200 wameshtakiwa kwa ujenzi mbovu uliosababisha nyumba kuanguka kama karata, kwa sababu hakuna vyombo vya kusimamia umadhubuti wa vitu. Bodi hizi muhimu. Kwa hiyo ni lazima tuziwezeshe zifanye kazi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo nimepokea, na nadhani swali lako hili jibu unalijua, umenitega tu. Na mimi nasema natambua vile vile tumewahamisha kutoka hapa ilipochukua Zaeka kwenda sehemu nyingine, mazingira yao hayajakuwa mazuri, natambua. Tutawawezesha, tutatengeneza mazingira yawe mazuri, tutaongeza uwezo wao wa weledi wa kazi wanazotakiwa kufanya ili waweze kufanya kazi inavyostahili.